Yes, kwa majina ni hawa. Tumeona hapa juzi juzi Kasongo Kaongo alikuwa Isiolo. Kasongo Kaongo alienda Isiolo na akakuwa heckled. Kwanza nataka kupigia watu wa Isiolo makofi sana, mlifanya kazi mzuri. Hata mi juzi Kasongo Kaongo, few months ago, Kasongo Kaongo alikuja hapa Soweto kwa kanisa ya Catholic. Pia mi bado nilimuheckle pia juu alikuja hapo kutenga na kudanganya. Pia mimi yeye hawa nilimuheckle. Kwa hivyo wananchi wa Isiolo mlifanya kazi mzuri sana kwa kuheckle huo jamaa. Unajua kiongozi ndio kuu umewekwa kwa sanduku ama umekuwa umeheckle, lazima kuna tabia zenye zimefanya umequalify. Na si ati na support kuwekwa kwa sanduku, na hata nikisupport utadu. Ukiona kiongozi amekuwa heckled kama Kasongo Kaongo, juu huo kiongozi amequalify. Kasongo Kaongo, ungejiuliza kwa nini wewe umekuwa heckled na huo mama mwenye aliongea after wewe, kwa nini yeye hakuheckliwa? Ujiulize kwa nini unaheckliwa kwa sababu ya tabia zako. Unaheckliwa kwa sababu za tabia zako. Hata pale kwa class tunaonanga the great noisemaker akizoea kupiga kelele sana, anapiga kelele, mwalimu amesema watu wanyamaze, bado the great noisemaker kwa kila list akosangi, anapiga kelele. Inafikanga mahali kila mtu kwa class anashautia huo jamaa, wewe nyamaza, mtoke nje, nitakupeleka kwa headmaster. Na hivyo ndio unapata pia Kasongo amefanyiwa. Kasongo ni kama huo the great noisemaker kwa class. Alienda kwa watu wa Isiolo akaanza kupiga huko rumors zake, kuweka uongo zake, kuseduce watu, kukatia watu wa Isiolo. Na watu wa Isiolo walikuwa washamuonea 18. Walikuwa washamjua huyu jamaa ni muongo, amekuja kutenga hapa, na wakamuweko vibaya sana. Watu wa Isiolo mlifanya vizuri sana, na Kenya mzima nataka ikuwe hivyo. Watu wa Isiolo mlifanya kazi mzuri sana. Pia mimi nilimuweko wakati alikuja huku Soweto, na aliniona, aliona yeye hawa amemuona, akaanza kuface huku. Mimi sikupiga makofi, wajinga wachache ndio walipiga makofi. Siwezi piga makofi kwa utakataka vitu za uongo. Kwa hivyo watu wa Isiolo mlifanya vizuri, lakini kibahati mbaya tumeona wameabduct 43. Kuabductiwa ni nini? Kuabductiwa ni kukujiwa penye huko, unabebwa obela obela, unabebwa tu kama karatasi, kama mtu wa kulangi, alafu unawekwa kwa gari, wanaenda na wewe. Hiyo ndio abduction. Na abduction hai involve pesa, haiendani na pesa. Kidnapping ndio inaendana na pesa. Kidnapping ndio unasikia mtu anaambiwa, tunataka kuchukua Ochibo. Ochibo tuko na yeye. Mama Ochibo tuma 10 million ama tunaenda na kichwa ya kijana yako. Hiyo ndio inaitwa kuteka nyara. Kuteka nyara ina involve pesa, lakini abduction involve pesa. Ina involve orders. Mtu anapeana orders, anasema tu ule nani, ule hawa amenipinga sana, nataka ende achukuliwe, awekwe kwa Subaru, sitaki aonekane tena. Hiyo ndio abduction. Na tumeona kwa kibahati mbaya watu wa Isiolo 43 wamekuwa abducted na wakawekwa penye wamewekwa, wamefichwa. Na najua orders hazikutoka kwa mtu mwingine. Orders hazikutoka kwa mtu mwingine, zilitoka kwa Kasongo Kaongo. Unajua Kasongo Kaongo sahii anatumia tu kifua, sahii hatumii akili. Na huyu jamaa mimi nashuku huyu jamaa si binadamu. Huyu jamaa ni Terminator ama ni kitu ingine. Kasongo Kaongo mimi sioni kama huyu jamaa ni binadamu. Huyu jamaa ni kichwa ngumu hadi kuliko mawe. Huyu jamaa ni kichwa ngumu kuliko mawe. Level ya ukichwa ngumu yake ni iko level ingine. Na ndo kwa maana aliona amekuwa heckled, yeye na watu wake wa mkono. Akaona wao ni nyinyi mmeniheckle, ni nyinyi mnanipigia kelele nikiongea ni sawa. Wacha tu nimalize hii mkutano. Kidogo kidogo tu unasikia tu watu hawako, watu 43 wote wamechukuliwa wakafichwa Na hao abductors, na nyinyi abductors, nyinyi ni matako mkundu nyinyi. Hamwezi kuwa kila saa sisi tukijaribu kutengeneza hii nchi yetu, kuna wana Wakenya wachache wasaliti, kazi yao tu ni kulipwa pesa kidogo abduct watu. Nyinyi ni maumbwa sana. Na hao watu 43 wenye wameabductiwa waachiliwe with immediate effect. Na hii ndio kitu yenye inafanya nasema Mr. Kasongo Kaongo 2027 ni mbali, nafaa ende hata kesho ama saa hii. Before hiyo 2027 ifike, watu wengi watakuwa wameabductiwa sana. Na hii ndio kitu inafanya saa hii Kenya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanaume wengi wanauliwa before their time. Na hao abductors majorly kuna ile age limit yenye huwa wana target 30s to 20, 24, 25 hapo. Hiyo ndio age limit wana target sana sana. Age ya maGen Z, age ya mayouth, age ya mavijana. Na watu wanaabductiwa, wanaenda wanafichwa, wengine wanachinjwa hizo sehemu zao za siri za mwili. Wana export, wanaenda wanauza ng'ambo. Unajua dunia kama venye sisi tunasema watu uko na allergy ya mboga ukulangi sukuma. Kuna watu wako na appetite ya sehemu za mwili ya mtu. Unapata mtu anakula ulimi ya mtu, anakunywa damu ya mtu, nini nini, vitu kama hizo. So unapata mtu anakuwa abducted, kidogo kidogo unaona amechinjwa, sehemu zake za mwili haziko, wameenda nazo. Kama walikuwa wanataka damu wanaenda na damu, kama walikuwa wanataka mwili yake wanaenda na mwili yake, kama walikuwa wanataka ulimi yake wanaenda na ulimi yake. Hizo vitu wanauza na wauzi hapa Kenya juu ni wajanja, wanaenda wanauzia. Kuna watu nchi za ng'ambo wanachukua hizo sehemu za mwili ya watu, sijui kama wanakula ama wanafanya nayo hizo takataka zao, na sijui wana benefit nayo nini. So hao watu 43 wenye wameabductiwa waachiliwe, waachiliwe saa hii, na kama sio saa hii ni sasa hivi. Hii ujinga ya abduction imezidi sana. Hii ujinga ya abduction imezidi sana. Na Wakenya popote penye unatembea, wewe tembea ukiwa gangare, wacha kutembea kama zombi. Tembelea ukiangalia east west, mbele nyuma chini. Usitembee tu ati bora unatembea. Juu unaweza bebwa anytime. Sahii kubebwa ni anytime. Hata mimi sahii penye niko na sahii nawaona, lakini niko na macho zingine huku nyuma na huku sideways, na masikio yangu pia iko gangare. Juu Kenya sahii mnyonge ako hapo tu aumie na tajiri endelee kutajirika. Na hii ndio inafanya Kenya sahii, kama wewe hauna pesa, tofauti yako na mafi ni harufu tu. Sahii penye imefika ni tajiri asikie vizuri, maskini endelee kuumia. Nao maskini ndo wanatumika kama benefit ya matajiri. Hao ndo wanatumika vibaya ili tajiri asikie vizuri. Si ati naonea tajiri wivu. Kuna kitu najaribu, kuna point najaribu kuleta. Kuna watu wanatumia watu wengine ili wapate benefit. Benefit ambayo ni mbaya, yenye si njia halali, si njia yenye inafaa. Ndio kama unaona Mr. Kasongo ameheckliwa Isiolo. Yeye the best thing amefanya kama kiongozi ambaye atumia akili, ambaye anatumia huku chini. The best thing yenye yeye amefanya ni kuabduct hawa watu. Na najua orders zinatoka kwake, orders zinatoka Kenya Kwanza. Hakuna penye orders zinatoka. Ndio kwa maana hutawahi sikia ati abductors watatu wawili wamekamatwa wako jela. Hautawahi sikia hiyo. Juu Kasongo Kaongo anafanya kazi pamoja na hao watu. Kasongo Kaongo anafanya kazi pamoja na hao abductors. Na sahii Kenya ukifanya makosa kubwa ukujiwi. Lakini fanya makosa kidogo kama hiyo ya heckling, unaabductiwa haraka haraka. Sahii upatikane ati umepiga polisi ngumi ama umeua mwenzako, unaogopwa, hakuna mtu anakukujia. Lakini upatikane tu umepiga mwenzako kofi ama umejaribu kusema ukweli venye mimi nasema sahii kwa media, unasikia tu umekujiwa haraka haraka.
Na katika hii serikali ya Kasongo Kaongo unapata ile kitu yenye unafikiria haifanyikangi ndio inafanyika. Alafu yenye unafikiria inafanyikanga, hiyo sasa iko chini ya maji, ifanyiki sasa. Hiyo ni ulikuwa unafikiria itafanyika ndio ifanyiki, lakini yenye ulikuwa unadhani itafanyika ndio inafanyika. So watu wa Isiolo, kama mimi ningekuwa huko, kenye tu ningefanya ni kuenda maandamano, tupiganie haki yetu ili hao wenzetu wenye wamekuwa abducted waachiliwe haraka haraka venye inawezekanavyo. Na Kasongo Kaongo ataendelea kufanya maovu mabaya, kufanya vibaya mpaka siku yenye Wakenya wote watafunguka macho. Unajua mimi kila saa nikisema aende kesho, wengine wanaona kama huyu kijana hajui kenye anasema. Wanaona ni kama sijui kenye nasema, kumbe na make sense. Na Mr. Kasongo, do the do before the do does. If you leave the do to do you, it will do you bad. Na tunakuonea 18. Mr. Kasongo, we are seeing you in 18. Uongozi umekushinda wewe, sasa unatumia tu kifua. Haujui kenye unafanya. Na wewe ndio kichwa ngumu sasa, wewe ndio umegeuka kuwa kichwa ngumu kabisa. Na wewe pia siku yako inakaribia tu. Siku yako inakaribia. Na Mr. Kasongo akitoka president, huyu jamaa inafaa ende afungwe. Awekwe kwa jela yenye iko kwa desert ama iko kwa boat. Ende akae huko, asikae penye Wakenya wako. Ende afungwe kwa jela na akae kwa hiyo jela peke yake. Wewe unacheza na president mwenye anakuambia ufanye venye anataka ama akupeleke mbinguni. Huo ni president wa aina gani? President mwenye anakuambia na kupelekwa mbinguni ni kuuliwa. Kasongo Kaongo anawaambia ati nitawakalia ngumu. Fanyeni venye mnataka ama nitawakalia ngumu ama nitapeleka mtu mbinguni. Wakenya, huo ndio president mnataka? Surely hata kama una support mtu kama huyo, huo ndio mtu unataka? Eh? Bwana wa Kenya, mutumie akili bwana. Na msikilize venye nawaambia. Na msiposikiliza vitu mingi mbaya mbaya zitaendelea kufanyika. Eh? Msikize kenye tunawaambia. Hii tu ni pia si ni kujitolea, tumejitolea tu tuwaambie. Si ati pia sisi tuko safe. Ni courage tu ndio tumepata kuwaambia, kuwachanua. Na msingoje kama wakati tutaamua kunyamaza ndio mwanze kuuliza kwani akina nani waliendanga wapi. Ni mchanuke sasa na mjue kufanya the right thing. Mkenya, kiongozi asikulipe wewe ndio uwe kiongozi mwenzako. Msikuwe kama hao abductors wajinga au goons. Na nyinyi wa goons, nyinyi wajinga sana, nimewaambia. Wajinga nyinyi. Usilipwe na kiongozi wewe ndio uwe mwenzako. Usilipwe na mheshimiwa yoyote wewe ndio uwe mwenzako. Hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni bloody fucking. Na hatutaki hizo takataka ziendelee. Na kwa hayo machache nitawaachia hapo.